Kuhusu kanuni za kukua kiroho. Kuna watu wengi wamekuwa katika wokovu kwa muda bila kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuwa katika wokovu miaka bila kukua kiroho. Na ile ukawaida ni kwamba mtu akiokoka huwa amezaliwa kiroho, na anayezaliwa hutarajiwa kukua. Na ile kawaida kama ni mtoto amezaliwa, kama nilivyosema, huwa anatarajiwa kukua. Asipokuwa anaitwaje? Bilikimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asipokuwa anaitwa bilikimo. Hivyo tunaona kwamba mtu akizaliwa hutarajiwa kukua. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 1:23 maandiko yanasema kwamba tumezaliwa si kwa vitu viharibikavyo. Amezaliwa akue kiroho, si kwa vitu ambavyo vinaharibika. Petro wa kwanza 1:23 ni venye nasema hapo ya kwamba tumezaliwa si kwa vitu viharibikavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa ili mtu huyu aweze kukua kiroho, kwa sababu anayezaliwa lazima akue. Atakuwa kutoka, ataanza akiwa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akamuuliza Yesu, nitawezaje mimi kuzaliwa mara ya pili? Maana alikuwa ameambiwa kwamba ni lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anayeokoka amezaliwa mara ya pili. Si kwamba eti kule kuzaliwa umerudishwa tena tumboni. Hapana. Umezaliwa mara ya pili kiroho. Vile vile mtoto akizaliwa akiwa mdogo mdogo vile mchanga, ndivyo ambavyo mtu akizaliwa akiokoka katika ulimwengu wa kiroho bado ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchanga sasa, hukua hatua baada ya hatua kulingana na jinsi ambavyo anaenda katika neno la Mungu na kufuatiliza wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndiposa unaona mtu mwenye ameokoka leo na mtu wa zamani, ukiwaweka pamoja waweze kuongea neno la Mungu, utapata wale watu maongezi yao tofauti. Ukiambia mmoja yule ambaye ameokoka zamani au afundishe na yule ambaye ndo ameokoka leo afundishe, hawa watu wawili, huyu mmoja ambaye ameokoka leo hakuna chochote ambacho atasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu bado hajapata chochote mle ndani, hamujazaliwa vile vitu vya rohoni, lakini yeye mwenyewe amezaliwa katika roho, lakini vile vitu vya rohoni havijazaliwa. Namaanisha huduma, yaani hajajengeka katika msingi wa neno fulani ambalo liko ndani yake. Hamna neno bado, lakini amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna neno mule ndani yake, lakini amezaliwa. Ndio maana mtoto mchanga amezaliwa, na kama amezaliwa si ni binadamu, na mwanadamu hula nini? Chakula. Lakini yeye kuna chakula chake maalum huwa anakula. Ataanza kunyonya kwanza maziwa peke yake kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu mtu kama kawaida huwa ana hatua zake anapitia, ana hatua zake anapitia, ana hatua zake anapitia mpaka aweze kuwa mtu mzima. Naamini kuhusu mwanadamu unaelewa, lakini nakuja kuhusu kukua kiroho. Kanuni ya kwanza ni lazima, ili mtu aweze kukua kiroho lazima amaanishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni ya kwanza ni kumaanisha. Nafikiri nikisema neno kumaanisha unaelewa maana ya kumaanisha ni nini. Kilugha nyingine ni kama ni kusemaje, ni kuzingatia. Lazima mtu azingatie, yani amaanishe. Kumaanisha ni kuzingatia na kuwa si serious, si ndio? Yaani kumaanisha. Kanuni ya kwanza kabisa ya mtu kukua, aweze kukua spiritual, lazima amaanishe. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Mungu huwa anasema hivi, mtu aliye vuguvugu Maandiko yanasema yeye hufanya nini? Hutapikwa. Sasa Mungu huwa anataka mtu amaanishe. Bila shaka mtu ambaye huwa anamaanisha huwa anasemekana kwamba ni mtu mwenye ana msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni kanuni ya kwanza, lazima umaanishe, uzingatie, uwe serious ya kwamba mimi nimeokoka. Nafundisha haya mafundisho mara nyingi hufundishwa kwa semina, lakini ukiyapata kwa ibada kama hivi yachukue, maana ni mazuri, yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima kanuni ya kwanza amaanishe. Kanuni ya pili, lazima awe dhabihu ya kumpendeza Mungu, dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, awe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Kanuni ya kukua kiroho, lazima awe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, si ya kumpendeza mwanadamu. Sikufichi, ukajaribu kumpendeza mwanadamu hautaweza kuwapendeza wote. Ndiposa unaona kuna maadui na kuna marafiki. Ni kwa sababu gani? Wale maadui hata ukafanya jema, hakuna siku wataliona lile jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale maadui zako hata ukawatendea mema mpaka watakusengenya. Hauwezi kumpendeza mwanadamu, lakini unatakana uwe dhabihu ya kumpendeza Mungu, dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ni kanuni hiyo ya kukua kiroho. Takatifu, unatunza utakatifu, na unapotunza takatifu ule kumpendeza Mungu, utakatifu ndio kumpendeza Mungu. Sasa ukubali kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenye anagonga hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali kuwa dhabihu. Maandiko kwenye kitabu cha Warumi 12:1 inasema, enyi wapendwa na wasihi katika Bwana, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Kanuni hiyo ya kukua kiroho, ukubali kuwa dhabihu ya kumpendeza Mungu, chombo kisicho na mawaa wala kunyanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chombo kilichojitakasa kwa ajili ya Kristo. Maandiko pia kwenye Biblia inasema kwamba katika nyumba ya Mungu mna vyombo vingi vya chuma, vya dhahabu, haya na vya nini na vya mbao, lakini chombo kinachojitakasa kwa kujitenga ndicho chombo hutumiwa, hupata heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo chombo kimejitakasa, kimejifanya kuwa dhabihu, yani kimejiweka kuwa dhabihu, kimejikubali kuwa dhabihu. Kwa hivyo kanuni ya kukua kiroho, wewe vile ulivyo Mkristo, jihesabu kama dhabihu mbele ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanuni hiyo ya kujitoa kuwa dhabihu, unajitoa kuwa dhabihu kwa wakati wako, nguvu zako, mali yako, fedha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisacrifice wewe mwenyewe na vile ulivyo. Yaani inamaanisha unaokoka wewe vile ulivyo mpaka na kila kitu ulicho nacho, unaitwa Mkristo. Si eti Mkristo hapa, lakini biashara yako unaiuza kupitia kwa nguvu za giza. Ni mfano nimetoa hapa, simaanishi kwamba ni nini, lakini nimetoa mfano uelewe kwamba inatakana ukiokoka kila kitu kiokoke, uwe dhabihu full. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja sikuficha alikuja akaniambia, "Pastor, nataka uniombee," lakini yeye si Mkristo. Akaniambia, "Mimi nataka uniombee tu, lakini mimi sina haja ya Ukristo." Sasa alikuwa hapa huyo mama akasema, mimi sijaamua kuokoka, lakini uniombee mambo yangu yafanyike kwanza, ndio kama nikuchukua hatua, ndio nichukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambia mama, hatufanyi hayo mambo hata kidogo. Okoka, Mungu aingilie kati mambo yako. Mungu huwezi kumwekea condition zako wewe akafanya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uokoke vile ulivyo. Kanuni ya tatu ni kwamba ili uweze kukua kiroho, Ufurahie majaribu. Najua ni kanuni ngumu hii. Ufurahie majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:12. Tuenda utasoma. Yakobo 1:12, hizi vifungu utazisoma. Lazima kanuni ya kukua kiroho ni ufurahie majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Si majaribu ni matamu? Hebu nyosheni mikono kama majaribu ni matamu. Hakuna hata mmoja atanyosha mkono. Maana majaribu hakuna siku yalikuwa matamu, ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Au hujapitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kufurahia majaribu, kanuni ya kukua kiroho. Kwa sababu gani ufurahie majaribu? Kwa sababu hiyo kitabu umeandika Yakobo 1:12, panasema heri anayestahimili majaribu, maana akisha kukubaliwa ataipokea taji. Kwa sababu gani uweze kufurahia majaribu? Kwa sababu majaribu, baada ya majaribu huwa kuna promotion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya majaribu kuna promotion. Usikubali mtu kuenda, usikubali kuwa na mambo ya nywee au utamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi kumjua Mungu kama safari inaenda nywee hivi tu, nywee bila challenges zozote. Hauwezi kumjua Mungu. Ni hatari anayeona mambo akienda nywee maishani mwake, nywee, kila kitu kifanya ni easy tu, easy tu. Sikufichi, kuna hatari. Watu wengi wanapambana na mambo easy, mwisho hupata shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa Mkristo, jitayarishe na safari ya majaribu. Lakini maandiko yanasema heri anayestahimili majaribu. Kwa hivyo ni vizuri ujitayarishe kwa majaribu. Mwambie mwenzako jitayarishe kwa majaribu.
Jitayarishe kwa majaribu.
Haujui ni kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa sababu gani? Unapopatwa na majaribu ukiwa hujajitayarisha, utalaumu Mungu. Ni vizuri mtu apatwe na jambo akiwa amejitayarisha, utajua kupambana nalo vizuri. Lakini sasa hii hapa nikwambia, amini Mungu, unaenda kupokea neema na hakutakuwa na majaribu tena. Hiyo ni kwamba hayatakuwa kweli? Si yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatakuwa kwa wale wampendao Mungu na wanaotaka promotion katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majaribu huja ili watu wamwelewe Mungu, kwa sababu pasipo majaribu kuja watu hawatamuelewa Mungu. Sasa ni watu wapitie majaribu, alafu watumishi wa Mungu waje wamuite Mungu, Mungu naomba umtengenezee neema ya muujiza huyu mtu. Ukishatendewa utamjua Mungu, utasema nashukuru Mungu alinifanyia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo ambayo huwa iko na yule mtu ambaye ashapitia yale majaribu alafu atendewe ule muujiza, huyu mtu huwa anaenda kwenye anga nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia wale watoto ambao wamelelewa, watoto ambao wazazi wao wana uwezo, ni matajiri. Alafu uangalie mtoto ambaye hana uwezo, ni maskini. Angalia vile venye huwa ukomavu wanakuwa nao. Nani mwenye huwa anakuwa na ukomavu haraka sana wa akili? Ni maskini, kwa sababu anapitia challenges nyingi.
Maskini.
Lakini mtoto ambaye anapitia soft akili hapa, anakuwa kuna kitu kitambo zingie hapa mpaka hajakumbwa na jambo fulani. Ndio unaona mtu akipatwa na jambo fulani likimtoka anaanza kuwa na ujasiri tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo? Mtu akipitia challenges fulani ikimtoka, unamwona amekuwa na challenges, yaani amekuwa na uchangamfu kidogo. Ukijaribu kumwambia jambo ambalo alipitia wewe na akiwa ashalipitia, unamwona ana confidence yote kwambia achana na hiki kitu itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa hajawahi pitia hayo mambo, ukimwelezea hata ushauri wenyewe hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hilo jambo ni giza kwake, hajawahi lipitia. Hivyo unaona kunao muhimu wa mtu kupitia challenges. Nisije nikawa na kuvunja moyo maana nimesema challenges. Bwana Yesu asifiwe. Si ni vizuri majaribu yawepo, lakini haitoki rohoni wewe. Haitoki rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukitaka kumuona Mungu, ukiona zile challenges zinakuja, wingi wa majaribu yanayokuja kwako huwa Inamaanisha mbele kuna promotion nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona majaribu yanakuja mengi, jua wewe ni nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua wewe ni mtu mwingine kabisa. Sasa yanakuja ili kuweka pingamizi, lakini yanakukomaza kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna msemo mwingine anasema ukiona punda, nani, ukiona simba anatembea polepole hivi amezeeka, anatembea polepole, jua amepitia mateke mengi ya punda milia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na msemo unasema hivyo. Ukiona punda amefikia, nani, simba amefikia mahali anatembea hivi, jua amepitia mateke mengi sana ya punda milia. Maana wale kumshika punda milia huwa ni shida. Yeye ana mateke marefu, akiruka kabla hajafika yeye hukanyagwa akarudishwa huko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni vizuri Mkristo apitie majaribu, majaribu. Usione mtumishi fulani ama mzee fulani ama mama fulani anapitia majaribu alafu ukafikiria kwamba eti si Mkristo. Kuna walokole mpaka leo wakiona wenzao wanapitia majaribu wanasema hata nikaniwe. Si wokovu. Sikufichi, wokovu mzuri ni ule unaopitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ameni, sisikii zikitoka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona wokovu mzuri ni ule wa kupitia majaribu, maana anayepitia majaribu huwa anakuwa kiwango. Mimi nilipona kupitia kwa Mwamimba. Leo hii nikiona mtu ana ugonjwa kama ule wa sukari wa last week, nilimwambia Yesu Kristo atasafisha hii sukari yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uzuri hiyo ndugu ni Muislamu, hiyo sukari ilifunguka ilimwachilia kabisa. Mpaka leo hamezi dawa.
Amen.
Ni wiki ya pili hii hajawahi meza dawa. Na ananipigia simu kila mara mpaka aliniuliza, pastor, uliniambia niende mwisho wa mwezi nikapimwe. Si niende kesho? Nikamwambia ukitaka nenda, Yesu Kristo aliondoa kutoka ile siku tulipokuja tukakutana na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona kunao muhimu wa mtu kupitia jambo fulani kwa sababu linakukomaza kiroho. Unakuwa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi fundisha mambo ambayo hujawahi yapitia. Utakuwa unafundisha injili ambayo haina uhai. Lakini ukiwa umeshapitishwa kwa mambo, unafundisha mambo yaliyo hai, na hayo yaliyo hai ndio yanaponya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri upitie challenges fulani. Ukiziona inaweza ikawa ni umasikini kwako, ni challenges zako, inaweza ikawa ni uhaba wa fedha huna, inaweza ikawa ni shida ya kazi huna, inaweza ikawa ni biashara hainuki, mipango yako haifaulu, ama mtoto. Hiyo ni majaribu yako ambayo yaliyoko na kutana. Si kwamba eti hataondoka, yataondoka, lakini yamekuja kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa kila jaribu unalolipitia lina sababu. Lakini ana heri, maandiko yanasema ana heri anayeangukia katika majaribu. Neno la Mungu linasema hivi, ana heri anayeangukia kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfurahie mnapoingia katika majaribu, kwa maana Kristo hudumu sana katikati ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, narejelea tena hii, Yesu Kristo hushuka ndani ya majaribu kuwapa watu promotion. Si tunajua Shadraka, Meshaki na Abednego waliingizwa kwenye majaribu ndani ya shimo la moto. Si ni majaribu haya, kuuawa. Yesu Kristo alishuka hapo, walitupwa watatu, akaonekana mtu wa nne ndani. Na wakati wakitupwa, zile kamba ambazo walikuwa wamefungwa zilikatika, na wale watu ambao walikuwa wakiwatupa, ule mvuke uliposhuka kupiga, uliwapiga ukawachoma hao. Hao wakaingia vizuri na wakatoka salama ndani ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo majaribu, ni heri mtu aweze kufurahia majaribu kwa sababu ni kipimo cha imani, mtu huwa anapimwa nayo, na anapofaulu kwenye ile kipimo, kwenye ile interview, mtu huyu hupewa promotion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapopitia kwenye majaribu huanza kuhangaika kwenda huku kwenda huku, wakahangaika wakahangaika, hata wengine huenda mpaka kwa waganga. Ukiwa Mkristo, sikiza hii, ukiwa Mkristo unapitia majaribu, tulia kwenye chombo, maana si majaribu yote yaliyoko kwako ya kuangamiza, si yote. Hakuna jaribu cha kuangamiza.
Na si kwamba yalifanyika vile ili ya kwamba eti ubaki vile ulivyo, eti kwamba ni wazazi walifanya maovu, bali ni kwa ajili ya jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaulizwa, je, huyu mtu ni kwamba wazazi wake walifanya dhambi ili azaliwe vile? Yesu akasema hapana, ni kwa sababu ya jina la Mungu litukuzwe maishani mwake, naye akainuliwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu kwa Mkristo ni kwa sababu ya jina la Mungu ili liweze kutukuzwa. Wewe fikiria unapitia majaribu na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa hajaokoka na alikuwa tajiri. Alipoingia kwenye wokovu tu akapitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipotulia kwenye yale majaribu, mwishowe aliregeshewa kila kitu ambacho kiliweza kuchukuliwa. Sasa hii unajifunza kwamba anayestahimili majaribu hupata promotion. Unaweza ukapata promotion za kimaisha haya na ukapata promotion za spiritual, kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ushawaiona mtu ni mtu mzima kabisa, yule ambaye aliishi maisha mazuri, hakuwa na shida yoyote, aliishi maisha mazuri kutoka ujana wake mpaka amekuwa mtu mzima. Alafu na mwingine ambaye aliishi maisha ya kuteseka mpaka amekuwa mtu mzima, wote wawili wamekuwa wazee. Nenda ukaulize ushauri yule ambaye aliishi maisha mazuri, kaulize ushauri pale wa ushauri pale, usikize atakachokuambia. Muulize masuala magumu magumu, usikize. Hawa ni watu wawili ambao watakupatia ushauri tofauti tofauti. Yule ambaye amepitia mambo mengi, akili imekomaa zaidi, atakwambia mwanangu, fanya jambo fulani, fanya jambo fulani, maana ashapitia, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo challenges katika maisha ni heri mtu aweze kuzipitia. Ni kanuni moja ya kukua kiroho.